Kupitia kwenye kurasa mbalimbali kuna stori ambazo zimekuwa zikitembea zikimhusisha Kajala kuwa ndio manager hivi sasa wa Konde Music Worldwide. Tumeona kabisa manager Chopa, huyu ni manager wa Harmonize, lakini pia amekuwa akijihusisha na Konde Music Worldwide kama manager wa wasanii pale. Sasa story ambayo nataka nikuletee leo hii inamhusu huyu wa kuitwa Mjerumani. Je, Mjerumani ni kitu gani ambacho kinaendelea kwake yeye na uongozi huo wa Konde Music Worldwide? Kwa tunafahamu kabisa meneja huyo wa Harmonize Chopa aliiweka picha ya Kajala kwenye ukurasa wake wa Instagram na kutambulisha ya kuwa huyo sasa ndio manager wake Harmonize, lakini jana pia stories kazi zinatembea kuwa ndio manager wa Konde Music Worldwide kwa ujumla, yani wasanii wote basi huyo ndio manager wao, kwani ana uwezo mkubwa na anaujua vizuri muziki. Hapa namaanisha Kajala. Sasa kutokana na story hiyo inamhusu Kajala, basi huenda Kajala akawa ameshapewa mizigo yote ya kuwa manager. Nimejaribu kupita kwenye mitandao ya kijamii nikasema wacha nimtafute manager wa Konde Music Worldwide. Huyu ni manager wa Harmonize pia. Tunafahamu baada ya Harmonize tu kuvunja mkataba na WCB Wasafi, moja kwa moja alianzisha Konde Music Worldwide na alikuwa na huyu dada wa kuitwa Mjerumani. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa huyu dada wa kuitwa Mjerumani hakuna utambulisho wowote ya kwamba yeye anafanya kazi na Harmonize au yupo na Konde Music kama ilivyokuwa hapo awali. Yani amefuta kila kitu, na ukipita utakutana tu na Beauty Mohamed Mhari. Yani hapa nadhani ni mambo yake yeye mwenyewe ambayo anaendelea nayo. Lakini pia ukipita kwenye ukurasa wake huu wa Instagram, japokuwa bado hajafuta picha au hajatoa vitu ambavyo vinamhusu Harmonize, ukipita kwenye ukurasa wake kuna picha nyingi sana za Harmonize hapa, lakini hata ukaribu wao pia umekuwa ukipungua siku hizi, tofauti na hapo mwanzo wakati Harmonize anaanzisha Konde Music Worldwide. Je, huenda mwanadada huyu Mjerumani kaamua kujitoa kwenye uongozi huo na kuendelea na mishe zake nyingine kama kawaida? Bwana, hii ni Msasa Media na sisi tuko hapo kujuza na tutafuatilia kujua kama ni kweli meneja huyu amejitoa, basi tutajua, lakini kama bado anaendelea na kazi pia tutakufahamisha. Lakini story ambayo nimeamua kukuletea hapa ni story ambayo inahusu kuwa ametoa utambulisho ya kwamba yeye yuko chini ya Konde Music Worldwide au meneja wa Harmonize. Huyu ni Mjerumani, na Kajala tunaona kabisa amechukua nafasi hizo. Sasa hatujajua kama Kajala ndo kashapewa mizigo yote kuilan Konde Music, lakini stories zinatembea kwenye mitandao na wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Kaa attention na Msasa na sitakujuza chochote kile ambacho tunaendelea. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD, tukutane tena wakati mwingine, ila cha muhimu tu hakikisha umesubscribe kwenye YouTube na kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huko kama Msasa Online, na YouTube ni Msasa Media, na kwambia Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.